Haki ya Mungu, yani kiuhalisia, kwa sababu tunawafanyia sana promotion. Umeona kama hapa mimi ni Cutting Master, nina shoot tangazo, yaani ni tangazo tosha, unanielewa? Hata wazungu pia wanaijua sana hii pombe.
Kweli. Kweli watu wengi wanaijua sana Konyagi sana.
Hamna mtu ambaye alishawahi kufuata kutaka kukupa ubalozi?
Hapana, hata mmoja sijawahi kupata.
Kabla haujalewa, nataka uniambie ukweli, kwa sababu anasemaga mtu ambaye anakunywa pombe anakuwaga anaongeaga ukweli. Unanielewa? Kabla hujanywa pombe, nataka uniambie kitu gani ambacho watu hawakijui kuhusu wewe, unanielewa? Lakini huwa tayari wana picha yao ambayo wanao kwenye kichwa chao. Kwa mfano kama mimi, watu wengi huwaga wanahisi mimi nauza wanawake, unanielewa? Kwa sababu wanapostiwa kwenye page, wanawake wanakuja kunyoa ni wengi sana, lakini si kweli kwamba nauza wanawake, wala siwezi kumuuzia mwanamke yote mwanamke. Na hata watu ambao walishawahi kunicheck DM na kuniambia kwamba oh master bana, sijui kuna demu huyu hapa, huwa ninavyowajibu wao wenyewe waga wanapenda, wananiambia kweli kweli wewe muuni, unanielewa? Sasa mimi watu wengi wanajua mimi nauza wanawake, lakini mimi siuzi wanawake na wala siwezi kufanya hiyo biashara. Wewe kitu gani ambacho watu wanajua ni uko hivi lakini hauko hivyo kumbe?
Ile mimi watu wasichokijua kwamba watu wengi ama niseme Watanzania wengi huwa wanaamini kama mimi ni mlevi.
Huyu jamaa fala nini? Huyu jamaa tuchukulieje huyu? Anatuona sisi kama makali yake ni. Wewe acha ufala wewe. Watu wanajua wewe ni mlevi, wewe kwani si mlevi? Wewe si unakunywa pombe kila siku.
Ah, mimi sio mlevi. Pombe ni mnywaji, sio mlevi.
Sikia kitu ambacho ukijui kuhusu huyu jamaa. Yeye, unanielewa? Yeye sio mlevi anapodai. Mjomba, umuelewa mtoto?
Mimi nimemuelewa.
Mzee, tusipoteze muda bwana. Mimi nataka leo nikatie hii hapa na hii hapa, kisichana na mtoto wake. Kwa sababu mimi hapa mimi nakata tu hata mwenyewe. Hebu fungue. Ngoja mimi nawafungulia jamani, nawathibitishia. Sheria ya hii itakuwa ipigwe tako. Ala. Ah, wataalamu hao. Huyo hapo mtaalamu wa kufungua ni huyo sasa. Bro, unamaliza na hii?
Hii ina filter.
Hii ina filter. Kwa maana ipi?
Yaani ina filter, yani kuinywa hivi, yani mpaka uivute. Lakini haka.
Wewe bro, mimi nimeshawahi kumdondosha mtu, nilimnyosha Smirnoff 3. Jomba kimara nusu nimuue mtu. Unanielewa? Mimi sitaki nikuue dogo. Pombe unakunywa kweli au unatuzingua?
Ah, pombe mimi nagonga fresh.
Kata pombe. Kata. Tuchanganye. Aanze na hiyo ndogo kwanza.
Anze na kibindi.
Aanze kwanza na kisichana. Mimi sitaki ushahidi jamani. Ake Mungu wangu.
Kamaliza. Afita anasikilizia kama tamu vile.
Nikiumwa sina hela hapa wala nyumbani.
Fungua. Fungua.
Huyu tutamshusha.
Kwanza hii.
Na wewe una rekodi?
Hebu fungua, ni pombe.
Shida ni moja.
Huyu hatuwezi kumshusha.
Hebu fungua kwanza hiyo kwanza.
Yaani amekunywa amerelax, utafikiri anakunywa juisi ya parachichi.
Huyu hatuwezi kumshusha. Huyu
Fungua, kwa nini ashushushe? Tulia, wewe fungua hapo. Mimi sasa nakuonyesha kama mimi ni mwamba, mimi nashusha hiyo kubaba baba.
Huyu unamshusha. Huyu.
Huyu hapa.
Bwana, uzuri yuko.
Mimi namshusha huyu.
Uzuri bwana yuko kwenye eneo lake.
Ba oa wewe.
Ngoja, Icon.
Oa wanangu wewe.
Boda boda yako ina mpira wa mizigo.
Ba mdogo. Ba mdogo. Kwa lolote.
Bwana yuko ofisini kwake huyu.
Mafuta ya nini? Msiagize mafuta. Ba mdogo, usalama wangu upo chini yako.
Narudia tena, Icon Lama. Boda boda yako ina mpira wa mizigo.
Mdogo wangu, niiteni mdogo wangu Chuga, nimwachie kabisa urithi.
Oa gari yake iko jirani hapa lakini
Huyu hana gari, ndio maana uliza boda boda yenye mpira.
Mjomba.
Huyu tunafunga.
Mjomba taliweza hili?
Huyu mwache atafute sifa. Huyu tunamfunga na mpira kama kuni.
Anaondoka nalo mjomba.
Aende wapi? Hapo penye hanywi kaziba na ulimi hapo. Hanywi angalia inapungua.
Inaondoka hilo.
Si uangalie juu huko. Mami, angalia nini?
Baba kagoma.
Niwaambieni kitu. Mimi ninayo hela hapa, ninayo hela nyumbani.
Lakini huyu pumbavu sifanye. Mwanangu, mimi nilikuwa nakata viroba vile. Unaelewa? Kwa sababu kipindi hicho enzi hizo za viroba, viroba konyagi, unaelewa?
Yeah.
Nilikuwa nakata mimi kiroba kile, nakikamata. Nafanya tu shwa. Natupa chini. Unaelewa?
Sasa ile sili ile umeshindwaje ile brother?
Shwa natupa chini. Lakini sasa hiyo sasa hivi usinywe haya madude bana. Sema nikwambie kitu mdogo wangu. Oh, huyu jamaa inakuwa tuongee naye mpaka tuone wakati analewa, kwa sababu lazima achangamke. Unatumia muda gani kulewa, kuchangamka?
Yaani mimi kwa haka kadogo haka. Yaani haka kwenye kadogo haka. Yaani niseme sina muda wala sina, yaani sina dakika, sina wakati wa kulewa na hii pombe.
Akajaenda mahali yani.
Haiwezekani, yani sijawahi, sijawahi. Ya, sijawahi, siwezi.
Yaani kifupi huwezi kulewa.
Yaani siwezi kulewa.
Ameshalewa yupo mwisho. Hata anywe nini?
Yaani mimi nishalewa.
Ngoja, wewe ulishawahi kulewa?
Ah, kulewa hapana. Yaani siwezi kujiona mpaka nimelewa.
Eh?
Yaani kuja kujiona kwamba hapa nimelewa. Hapana, sijawahi.
Yaani huyu unavyoonekana, hata ikitokea siku ameumwa, sisi kama ndugu zake tukampeleka hospitali, asiwekee drip la maji.
Aikiwa na pombe.
Huyu iletwe konyagi
Aikewe. Wewe haujawahi kulewa kabisa. Mimi nishawahi kulewa yani nisikukumbuka kitu chochote ambacho kilishawahi kutokea. Ila nimelewa mara moja tu kwenye maisha yangu.
Bwana, kwa pombe hii mimi siwezi kulewa kabisa. Kwa hii konyagi hii.
Kwa pombe yoyote ile ulishawahi kulewa, ukanywa pombe ukalewa?
Yaani kuhisi kama nina pombe sawa, lakini siwezi kuhisi kama nimelewa.
kwamba mtu akuone umelewa.
Ila kuhisi kwamba nimekunywa pombe sawa, lakini sikuhisi kama nimelewa. Hamna, sijawahi.
Mwanangu, hii kidogo tu ambayo imepita pita huku kwa bahati mbaya kwenye koromeo hapa nipo nishaanza kuona wengi.
Imepita bila kidogo.
Naona wengi. Haki ya Mungu kweli.
Ulishaanza kumshusha huyu jamaa. Huyu mimi nilishaambia kuna siku kwenye picha huyu jamaa utatoa, nitakuja kukaa mimi hapa. Huyu jamaa huyu. Yaani huyu mimi nitakuja kukaa kwenye konyagi hii kwa huyu mshikaji huyu nitakuja kukaa mimi hapa. Yaani huyu nitakuja kumtoa hapa na mshusha.